Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa najaribu kupiga mahesabu yangu, nimekaa chini, mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia ndio, na nimekaa sasa chini ya wakuu wa vyuo karibu kama 11, 12 hivi kwa mahesabu rahisi. Na wote hao nimetumika chini yao, maana ndio wachungaji wangu, ukiachilia mchungaji wangu wa kwanza ambaye amenithibitisha kuja chuo cha Biblia. Namshukuru Mungu sana kwa neema aliyonipa. Nimekaa chini ya hao wa viongozi wa Mungu au watumishi wa Mungu, lakini sikukaa chini yao peke yao. Katika nyadhifa ndogo ndogo za kanisa nimeweza kukaa hata chini ya washirika wenzangu ambao Mungu amewainua kuwa viongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mama Double K WWK mpo hapa? Aha, mimi ni mmoja kati ya wawakilishi wa wanawake kwenye meza hii. Bwana amenipa upendeleo kuwa Yohana Mbatizaji. Hebu mpe Bwana makofi kwa ajili hiyo pia. Amen. Kuna mtu mmoja akasema wanawake tunaweza. Mwingine akaongeza tukiwezeshwa, lakini tunaweza bila kuwezeshwa. Haleluya. Tunawezeshwa na Roho Mtakatifu, lakini wako watu pia nyuma yetu wanaotuwezesha. Kwa hiyo Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo nimefanya kazi sio tu chini ya hao watumishi wa Mungu, lakini pia chini ya mamlaka zingine ndogo ndogo. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua ukijizungumzia sana mwenyewe, kuna mtu mmoja akasema ni akaita nini? Ni kama uchanga au ni kama ukichaa fulani hivi kujizungumzia mwenyewe. Yaani kila kitu mimi, mimi, mimi ni kama ignorance fulani. Kwa hiyo sipendi sana kujizungumzia mwenyewe. Lakini nataka nikueleze tu kwa ajili ya kuweka ground ya somo langu. Kwa hiyo chini ya hao wengine wadogo wadogo, Mungu amenipa neema. Na siwezi kusema kwamba sijawahi kugombana na mtu, lakini kwa kweli sijawahi kugombana na mtu, so to say, mpaka sasa. Kama kuna vitu vya kupishana hivyo vipo, lakini hiyo neema Mungu ameiachilia katika miaka yangu 20 na kitu kukaa kwenye vyuo vya Biblia, eneo ambalo nipo. Siwezi sana kusemea nje ya uchungaji kule au wapi, lakini ndiko mahali nipo. Nakumbuka kukaa hata chini ya viongozi wa kwaya. Dada Lydia Mtweve yupo? Haleluya. Yule ni kiongozi wangu wa kwaya. Mimi nilikuwa hapa kwa muda mrefu kidogo, nikawa ninahudumu kwenye kwaya. Kwa hiyo nimeimba muda mrefu kidogo kwenye kwaya. Kwa hiyo nilikuwa chini pia ya uongozi wake. Sifikiri kama tuliwahi kugombana. Nasema nalinda madhabahu huyu. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. Kwa hiyo ninapozungumza hivi ni kama tu naweka misingi fulani fulani kwako kuona kwamba inawezekana kuhudumu chini ya mtu mwingine, chini ya uongozi. Na hata sasa mimi ni mwalimu, juu yangu kuna mkuu wa chuo, lakini kuna viongozi wengine ninaofanya nao kazi na hata wale wenzangu tunaofanya kazi kama viongozi. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakati ninapotafakari kwamba Mungu kwenye somo hili tuongee nini, nikapata namna ya kuanza. Naomba ni mshukuru Mungu. Bwana Yesu, wewe ni mwema sana. Tena unatufahamu sana sana. Na umemwachilia Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha. Na sasa tunakwenda kujifunza katika meza yako. Naomba ukatufundishe. Roho Mtakatifu, wewe upo mahali hapa Bwana, umewatumia watumishi wako wengine kwa kuwa upo. Na sasa Bwana, hebu sema nasi kupitia kipengele hiki cha somo hili. Ninakukaribisha Bwana, nisaidie, uwe nami na uwe pamoja nasi hata mwisho wa somo hili, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimeanza kwa kichwa kinachosema Mtu anayekaa chini ya uongozi ni nani? Kwa Kiingereza huwa inakuwa rahisi sana. Who is a subordinate? Mtu anayefanya kazi chini ya mtu mwingine ni nani? Utaweka kwa maneno yako tu. Nimepata tafsiri chache hapa, nitakusomea. Mtu anayekaa chini ya mtu mwingine anasema ni mtu anayewezesha. Sikiliza hii definition. Ni mtu anayewezesha kazi kufanikiwa. Utaanza kuona umuhimu wako. Utaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anakuweka chini ya akikuamini pia. Sio tu yule aliyeko juu anamwamini, na wewe pia. Anasema ni mtu anayewezesha kazi kufanikiwa. Hili neno linaweza likatuhusu wanawake. Anasema nitamfanyia msaidizi, si ndio, wa kufanana naye. Na sisi tunachukua ile usaidizi wa Roho Mtakatifu katika function yake, katika utendaji kazi wake. Tunasema mwanamke ameumbwa kumsaidia mwanaume, sawa? Na Roho Mtakatifu hali kadhalika yupo kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawafahamu watu wanaitwa wapagazi, wabeba mizigo? Kule kwetu Arusha wako watu wa namna hiyo, huwa wanawabebea mizigo wazungu au watalii. Sio tu wazungu lakini watalii kwa ujumla. Kwa hiyo wanapokwenda kutembea mahali fulani, wale watu huwa wanachukua mizigo yao, wanaanza pamoja nao safari, wakiwa wao wanafahamu vizuri njia na kule wanakokwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu anayefanya kazi chini ya mtu mwingine ni mtu anayewezesha kazi kufanikiwa. Unapokaa chini ya mtu mwingine, wewe unacheza nafasi nzuri sana au kubwa sana ya kuifanya ile kazi ifanikiwe. Sisi tunao uongozi wa taifa, lakini siwezi kusema bila wao, bila sisi wao wasingeweza, lakini kuna ukweli kwamba bila wao kwenye kipengele hiki wasingeweza. Haleluya. Pale ninaye mwenyekiti wangu, siwezi kusema bila sisi yeye asingeweza, lakini kuna ukweli fulani. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo unaweza ukaona tunategemeana. Mtu mmoja akatoa definition nzuri sana ya namna mwili unavyofanya kazi. Akasema hiki ni kichwa. Biblia inasema Kristo ni kichwa cha kanisa. Sasa kichwa hakiwezi kufunction bila mwili. Akatoa mfano wa kazini kwao. Akasema pale kazini kwetu huwa kuna mkuu wetu wa kazi wa kituo au ofisi, mnamuita nani, ni meneja au CEO whatever, amekaa pale, lakini anategemea hizo helping departments, zile departments zinazosaidia ili hiyo kazi anayotakiwa kuifanya ifanye kazi. Tuko pamoja jamani? Bila hizo departments huyo huku hawezi kufunction, hawezi kufanya kazi sawa sawa, atapata shida. Kwa hiyo wewe au huyu mtu ambaye anakaa chini ya mamlaka ya mtu mwingine ni mtu anayewezesha ile kazi, anasupport ile kazi ili iweze kufanikiwa. Namba mbili, au unaweza ukaweka kama ni whatever dash or what, ni mtu anayeweza kukwamisha kazi isiendelee. Kwa kuna mambo makubwa mawili hapa yanatokea kwa huyu mtu. Ni mtu anayewezesha kazi iweze kufanikiwa au ni mtu anayeweza kukwamisha kazi isiendelee. Halo? Halo? Najua mmeinamia madaftari. Kwa hiyo tunaweza tukasema yeye sio mhusika, ila ni anayemfanya muhusika mwenye kazi yake ilete ladha. Haleluya. Haleluya.
Yaani ukiangalia nyumba ambayo mwanaume samani wa baba anakaa peke yake, unaweza ukaingia ukafurahia. Wako wanaojitahidi, lakini unaweza ukafurahia. Hakuna vitambaa. Sufuria unaweza kukuta ndio hiyo ya wali moja na nyingine ya mboga, au ya ugali na nyingine ya mboga. Ndio amemaliza hivyo. Ndoo moja ya kufulia. Chumbani kule usiulize mashuka yako wapi. Mimi na watoto wa kiume saa nyingine tunapambana mipambano ya namna hii. Anakwambia godoro si lina nani kava yake? Upo hapo. Kwa hiyo usiulize. Lakini siku anayoingia mwanamke mle ndani utajua tu. Haleluya! Utajua tu kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Alafu wanywa chai wanaongezeka. Maana vikombe vilikuwa viwili cha plastiki na kingine cha ile plastiki ngumu. Akijitahidi sana cha udongo fulani hivi. Au mwingine anakuambia sufuria zizipo bwana, mabakuli si hapo. Imeisha hiyo. Lakini akiingia mwanamke utaona tofauti. Kakabati kako pale, hata kama kana vikombe vya kuhesabu, vitu vimekaa pale. Kwa hiyo huyu mtu anayekaa chini ya yeye huwa kazi yake ni kuongeza ladha. Sema amina. Manake wewe ukiwepo pale kanisani unafanya kazi chini ya mamlaka, kama ni mchungaji, kama basi wewe ndio mwanakwaya unafanya chini ya kiongozi wako. Wewe unapokuwepo pale usiseme nisipokuwepo mimi mambo hayaendi. Jua kuwepo kwako sio kwamba wale watu wanakuhitaji sana. No, hawakuhitaji. Lakini unapokuwepo pale unaongeza ladha. Amina. Wewe sio main character kwenye hilo tukio, ila unaenda pale kuongeza ladha. Kwa hiyo ukiangalia kwenye setup tumeambiwa au setting ya kanisa, unaweza kuona mchungaji ndio main character, lakini anapopata wale subordinates wanaongeza ladha kwenye lile tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kwenye movie ukiwaangalia wale wanaoangalia movie, mimi siangalii sana siku hizi, Mungu ameniokoa. Haleluya. Asante sana. Lakini najua kwa sababu na watoto kwamba kwenye huo mchezo kuna wale wanaokufa njiani, hawafiki mwisho. Wote tunamtazama anayefika mwisho. Amefika wapi? Amefika wapi? Sijui ni King Lee, sijui ni nani. Amefika wapi? Sijui Bruce Lee, sijui nani. Amefika wapi? Hayo majina ya zamani. Ndio utajua kwamba naangalia usiangalie. Amefika wapi? Wanaulizana watu. Kwa sababu yeye ndio main character na kuna mahali anatakiwa kufika. Kwa hiyo sisi hapa wote tupo kuwasaidia wanaotakiwa kufikisha mzigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa pale chini kama msaidiaji, mwezeshaji huo mzigo ufike, au mkwamishaji huo mzigo usifike salama. Tuko pamoja jamani? Kuhudumu chini ya uongozi. Kuna mtu mmoja alitufurahisha siku moja hapa karibuni, akasema mimi nimekuja katikati yenu kama kachumbari kwenye pilau. Umeona? Kwa hiyo wewe kaa kanisani kwako, maana wewe sio pilau. Wewe ni kachumbari kwenye pilau. Haleluya. Wewe ni angalia usichache, akasema nisaidieni tu nisichache. Kwa hiyo angalia usichache, ndio kija jirani yako mwambie angalia usichache. Kule kwetu tunasema angalia usichine, usitoe harufu mbaya, maana ukishachina ndio basi tena. Tuko pamoja wapendwa, kufanya kazi chini ya. Kwa hiyo kaa au baki kama kachumbari au kachachando. Hebu niambie kwanza, unaonaje kwenye sahani Watu wanapokuja kupakua wanakutana na chachandu iko pale. Kuna mmoja aliniambia, Masai mmoja alipakua. Unafika pale anapakua kwenye sahani yake chachandu. Hapo anasema chakula cha leo bwana ni bomba. Yaani sisi tutaanza kumuhurumia, maana tunakijua kile kilichopo pale. Maana kile sio chakula lengwa. Chakula kilicholengwa ni pilau zilizoko pale na nyama choma na vitu vingine. Kile kilikuwa ni kuadi ladha tu. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo unapokaa ili uwe salama, unapokaa chini ya mamlaka usikae kama wewe ndio pilau, kama wewe ndio kachachandu ka kuongeza ladha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaanza kuona mahali unapotakiwa kukaa ili uwe salama. Jua unapotakiwa kukaa. Kaa mahali sahihi. Penda kukaa mahali unapotakiwa kukaa. Usipende kukaa mahali usipotakiwa kukaa. Kwa sababu kwa kanuni, asante sana, nimeona kopo hapa. Kwa kanuni ya usafi, kitu chochote kinapokaa mahali sio pake ni uchafu. Unaweza ukawa unaharibu kazi ya mwenzako au unachafua. Hapa kuna kopo hili hapa la maji. Liko hapa barabarani. Baada ya muda tunaliita nini? Uchafu. Lilipokuwa limekaa mahali sahihi kwenye kale kamfuko ilikuwa ni usafi, maana ni maji yatanywewa. Lakini saa hizi tunaambia mtu ondoa uchafu. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kumbe ukikaa mahali sio pako wewe unabadilika kwa nini? Uchafu. Ndio maana tunataka moto wa uamsho uteremke, uchome na kuondoa. Haleluya. Sasa hebu tuangalie kidogo. Biblia inao watu kadhaa kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Mungu alijua anachokifanya. Kwa hiyo anao watu ambao walifanya vizuri walipokaa mahali sahihi. Tuko pamoja jamani? Mimi nitawasoma tu. Na maandiko nafahamu wengi tunayafahamu. Kama utahitaji andiko utaniona kwa muda wako. Hao watu walijua kukaa mahali sahihi na wakabarikiwa na baadaye kuwa viongozi wenye nguvu. Kwa sababu tunasema ili uwe kiongozi mzuri lazima ukubali kuongozeka. Huwezi kuwa kiongozi usiyeongozi, yani unatamani kuwa kiongozi alafu wewe huongozeki. Na nashukuru sana Yesu aliposema sisi ni kondoo. Kwa sababu mchunga mbuzi Bwana kamuulize. Yaani mbuzi wakishaingia mahali, kama ni mtaani, kama ni mahali gani, wale mbuzi wanaofugiwa mjini wale. Kule kwetu Arusha wapo. Saa 12, 12 hivi wanafunguliwa. Akikutana na ndizi ya mama yeyo kaenda nayo, akikutana na kiazi kabeba. Yaani hao mbuzi hao wanatolewa saa 12, 12 hao. Wako hivi wameshiba, wako vizuri. Akikutana na hiki kabeba, akikutana na hiki kabeba, kaondoka nacho. Thank God sisi sio mbuzi, ni kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu wa kwanza ambaye mimi ninaye, unaweza ukawa nao wengi tu, Biblia ina mambo mengi, hatuwezi kufanya kila kitu saa hizi. Lakini nataka kukumbusha tu. Alikuwepo mtu anaitwa Yoshua. Yeye alikaa kwa usahihi akimtumikia Musa, na Biblia inazungumza kabisa, inasema Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Haleluya. Yoshua kuna nyakati alikuwa anaenda mlimani na Musa na anauona utukufu wa Mungu. Lakini hatuoni Yoshua akitamani kuwa Musa. Sijui unanielewa hapo eh? Tunaelewana jamani? Unapokaa na mtu kwa muda mrefu unafahamu hata waleti yake anapoiweka. Na ndio maana samahani kusema hili, wale masekretari ni rahisi sana kuondoka na bosi. Kwa sababu anajua in and out. Anafahamu kila kitu cha bosi. Anakula nini? Anakunywa soda gani? Vitu ambavyo tunategemea mke wa bosi ndio avifahamu. So to say, inasikitisha. Na huyu Yoshua alifahamu vitu vya Musa. Alifahamu Musa anavyozungumzaje na Mungu kule.
Na kuna wakati Mungu aliruhusu Yoshua aingie kwenye wingu. Watu wengine walishindwa kukaa chini ya uongozi. Unaweza ukapendwa na mchungaji wako, unaweza ukapendwa na mwenyekiti wako, unaweza ukapendwa na mtu yoyote aliyeko juu yako akakupenda. Lakini hii haina maana kwamba wakati wako wa wewe kuwa pale juu umefika. Ishi unapotakiwa kuishi, kaa unapotakiwa kukaa, hata kama amekupenda vipi. Leo hii wachungaji wanatetemeka, wachungaji hawawezi kuachia madhabahu. Tuko pamoja jamani? Mwenyekiti wa kwaya, kwa nini kuna tug of war? Tunavutania, tunagombania nini? Mfupa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameshindwa kukaa mahali pake anapotakiwa kukaa. Tuko pamoja jamani? Nimekuambia unakuwa uchafu, unaleta shida, unaleta machafuko, unaleta vurugu. Kaa unapotakiwa kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Elisha. Huyu naye tunamuona baada ya Mungu kuzungumza na Elia akiwa amechoka sana, ameshapambana na Yezebeli, Yezebeli amekata tamaa, anamwambia akamtie mafuta. Kweli Elia alivyokwenda akafanya ile kazi aliyotakiwa kufanya. Na baadaye tunaona Elisha akiungana na Elia katika kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini alitembea naye kwa unyenyekevu. Na baadaye Biblia inatuonyesha kwa wale watafiti wanasema Elia alifanya miujiza kama 7, lakini Elisha alifanya mara nyingi zaidi. Mimi naamini kule kujua tu nafasi yake kulimpa hata hicho alichopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulimpa hicho alichokipata, maana asingekaa pale anapotakiwa, asingeweza kuwa na moyo, kuupata moyo wa Elia. Tuko pamoja jamani? Ili kuupata moyo wa kiongozi wako lazima ukae na utambue nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, twende kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Yeye ndio usiseme kama kuuawa angeuawa. Sio mara moja, sio mara mbili. Nilikuwa nasoma, nenda kasome Samueli wa kwanza, ukiwezekana vitabu vyote viwili. Maisha ya huyu mtumishi wa Mungu hayakuwa ya raha hata kidogo. Na hapa tunaweza tukajifunza mambo mengi sana kama ningekuwa na muda mrefu wa kueleza maisha ya Daudi na Sauli. Lakini kumbuka ya kwamba alijua mahali pake pa kukaa. Na Daudi katika maisha yake yeye alikuwa na neno la Mungu. Yaani unakaa chini ya mtu alafu tayari unajijua wewe ni nani. Tena unajijua wewe ni nani kwake. Yaani Mungu ameshakwambia wewe utakuwa fulani, utakuwa fulani, utakuwa fulani. Ingekuwa rahisi tu kumwambia Bwana, mzee, achana na mimi. Kwanza unajua mimi Mungu alishanipaka mafuta. Yaani wewe hapo unangojewa tu siku mbili tu mimi naingia kwenye position yako. Alitulia kama hayupo, na anatujengea msingi sana mzuri kwa habari ya namna ya kuwaheshimu viongozi walioko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una neno la Baba tena kutoka headquarters. Sio mchezo, sio tu hii ya duniani, ya mbinguni kabisa. Una neno la Bwana la kukuthibitisha kuwa wewe ni nani. Lakini anatulia, anasubiri wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu mwingine hapa anaitwa Yohana Mbatizaji. Kuna mahali nataka twende. Huyu aliweza kukaa chini ya Yesu pamoja kwamba Mungu alishamwezesha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaonekana wazi, wala uhitaji kusema. Alikuwa na upako. Alikuwa na upako wa kutosha kumfanya yeye kuwa na jina. Alikuwa na wanafunzi wake. Lakini ilipofika wakati wa kuishi na Yesu, wakati mfupi sana katika maisha yake wa kuishi na Yesu, alitamani yeye awe mbele, yeye apungue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana angeweza kumwambia tu, bwana mdogo, umekuja juzi, kwanza wewe ni mdogo kwangu, alafu mimi nina wanafunzi, utaniambia nini? Lakini anazungumza katika Yohana sura ya 3 Mstari wa 30, maneno mazito sana ya wimbo ambao tunaupenda kuimba, ambao ndugu yetu Duncan ameuimba. Sikutaka kurudia ule wimbo, lakini inawezekana mwisho tukaurudia mzee Mackenzie. Haleluya. Niona mzee wangu Mackenzie alikuwa anagongelea na mimi pale pale ambapo nilikuwa nataka kupita, akasema Roho Mtakatifu acha kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa mimi sinipungue tu, yeye azidi kuongezeka, maana mimi siwezi hata kufunga gidamu zake. Anatambua ile mamlaka iliyoko juu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Petro mtumishi wa Mungu mkubwa. Ukisoma Matendo ya Mitume inamzungumza Petro. Petro ana jina katika Biblia. Petro alikaa chini ya Yesu, angeweza kumwambia Yesu, wewe we dogo tulia. Maana Biblia inaonyesha Petro alikuwa na umri kuliko Yesu. Tuko pamoja jamani? Lakini alinyenyekea, ndio maana tunamkuta kwenye Matendo ya Mitume baada ya Yesu kuondoka ndio anashikilia usukani. Kwa nini? Siri, alijua kukaa alipokuwa anatakiwa kukaa. Na kuna wakati Yesu akamsema kabisa, akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Angeweza kukasirika kumwambia hivi, wewe mzee una matatizo gani? Mimi nimekuheshimu kwanza, wewe ni kijana mdogo, nimekuheshimu, umekuja juzi tu. Afu leo umeshatuona sisi mapepo. Viongozi wakati mwingine wanakupa sentensi ngumu, lakini unatakiwa kujua unapotakiwa kukaa. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukata tamaa, hakurudi nyuma, akastahimili mpaka wakati ulipofika. Bwana Yesu asifiwe. Timothy, sio Mwita lakini huyu ni mtu mwingine katika Biblia. Tunamkuta Timothy huyu aliishi chini ya Paulo na wengine wengi, akiwawakilisha wengi tu. Lakini tunasema there is always a Timothy. Kama kuna Paulo mmoja, kila wakati yuko Timotheo. Na ndicho tunachoambiwa kwamba katika huduma zetu tuzalishe matimotheo wengi. Jamani, na mwenyekiti wetu anaitwa Timothy. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili yake. Sasa yeye ana kazi ya kuzalisha wengi kwa jina lake, hao maTimothy. Huyu naye alikaa chini akafika pale anapotaka kufika. Sasa nataka nikwambie nini? Nasema hivi, kuwa kiongozi chini ya kiongozi mwingine sio jambo rahisi hata kidogo. Yaani hao niliowasema sijataka kuwachambua. Tungewachambua hapa zisingetosha wiki hii moja. Ni somo la labda miezi mmoja mmoja tu, tukienda tukamchambua afu tukakaa tukadiskasi habari zake na namna alivyonyenyekea na alivyokaa na kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio jambo rahisi kabisa. Ni jambo linalohitaji uwezesho wa kimungu. Kuhodhi, sijui kama nimetumia neno sahihi, au kukubali yale matunda ya Roho Mtakatifu yamee ndani yako. Maana ndicho ninachokiona hapa. Matunda ya Roho yamee ndani yako ili uweze kufika kwenye ile hali tunaita ya maturity, uweze kukua, uweze kufikia mahali pa kuonekana kuwa wewe umekomaa. Ingawa tunasema hakuna kukomaa kiroho. Lakini sasa kama ni tunda linaweza kulika, sio bichi, sio kali, lina utamu. Wewe ukipewa ndizi mbichi na ndizi iliyoiva, ipi utaila kwa furaha? Iliyoiva. Kwa hiyo lile tunda la Roho ndani yako lifike mahali, maana Biblia inasema kwa matunda mtawafahamu. Amezungumza juu ya character, amezungumza juu ya tabia. Tabia yako mimi napenda kusema ndio jina lako. Tukimtaja Petro watu wanajua tukiherehere. Muoga. Ndio tabia yake. Ukimtaja Paulo watu wanasema mkali. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo watu wanakujuaje wewe? Watu wanakufahamuje wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unahitaji hayo matunda ya Roho Mtakatifu yanayopatikana Galatia 5:22 yaweze kukua na kufikia mahali ambapo watu wakichuma wanaweza kula kwa furaha. Unapokaa chini ya mtu mwingine, unatakiwa kuapply hayo matunda ya Roho Mtakatifu. Ndio njia pekee ya kukusaidia wewe kuweza kudumu mpaka wakati utakapofika. Jina la Bwana libarikiwe.
Naomba tuongelee tunda mojawapo katika matunda yale ya Roho Mtakatifu. Na tunda hili limesisitizwa sana ndani ya moyo wangu, na inawezekana na mtu mwingine akalizungumzia. Tunda hili linaitwa unyenyekevu. Nilikuwa nasema usicheze na Roho Mtakatifu. Alikuwa ananifundisha kitu kutoka katika Mathayo 11:29, mahali ambapo Yesu anazungumza kitu kuhusiana na unyenyekevu. Tutasoma kwa haraka Mathayo 11:29. Naomba mchungaji Chako au ametoka 11:29. Ndugu Aaron, au unatoka na wewe? Unaweza ukatusaidia kusoma. Wakati huo nitaomba vijana wawili. Kwa nasema huyu roho wa mzee Mackenzie naona anakuwa ananitembelea. Naomba vijana wawili hapa juu. Vijana tu wawili hapa mbele. Vijana wawili hapa juu haraka haraka. Haya, tusomee 11:29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amen. Anasema jitieni nira yangu. Nikastop pale. Kwamba nira ni nini? Neno linasema jitieni nira yangu. Nishangaa sana. Ulikuwa unasema kufungamanishwa na kushikamanishwa. Sasa alikuwa anatufundisha juu ya kujiunganisha na madhabahu. Nikasema okay, Roho Mtakatifu kuna kitu hapo unataka kusema. Kuna mtu mmoja anasema hold on. Ukizungumza sasa hold on, yani hebu subiri kwanza. Hebu tumwambie Roho Mtakatifu hold on, kuna kitu anataka kutuambia hapa. Unakumbuka lile neno la kujiunganisha? Sasa kuna neno lingine hapa anasema jitieni nira. Nira ni kitu gani? Sasa sina kamba, ningetakiwa kuwa na kamba hapa. Alafu hawa ndugu wawili mnawaona vizuri? Mnawaona? Ningeweza kuwafungia kamba. Lakini kwa kuwa sina kamba nitatumia mikono yao. Naomba sasa mshikane mikono kwa namna hii. Mkono tu, mkono tu, sio kwenye kiuno, mkononi. Ingiza mkono wako. Kwa hivyo. Sasa nira ni neno ambalo limetoka au linatumika sana unapowakuta ng'ombe wale wa Maasai. Wale ng'ombe wale wanaotoka vijijini unaweza kanielewa vizuri, huku mjini inawezekana usiwaone sana, lakini kuna ng'ombe ambao ili waweze kufanya kazi nzuri ya kulima kule shambani, basi yanachukuliwa yale madume yanafungwa hapa kwenye shingo zao, alafu yanawekewa mti pale, yanaanza kukokota lile jembe ili lifanye kazi yake sawa sawa. Sasa kile kilichofungwa shingoni ndio nira. Na Yesu anasema jitieni nira yangu, alafu mjifunze kwangu. Anachotaka ni nini? Anataka sisi tujifunze. Sasa tuchukue huyu mwenye shati jekundu ndio Yesu, alafu huyu mwenye shati hili ndio mimi hapa au wewe hapa. Na tunataka kujifunza kitu kinaitwa unyenyekevu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliponisimamisha pale nikasema hapana, hapa kuna kitu cha kuangalia. Kwa hiyo ili nitembee na kufanya chini ya mwingine nahitaji unyenyekevu. Na unyenyekevu siwezi mimi binafsi nikauzalisha ndani yangu, haupo. Na ndio maana yalimshinda shetani mpaka akawa shetani. Alipofika mahali akajisikia vizuri sana na akatamani kuwa kama Mungu. Biblia inasema hivyo. Kule kutamani kukampeleka pabaya, kwa sababu haikutakiwa yeye afike pale alipofika. Alitakiwa afahamu mahali anapotakiwa kukaa. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hawa ndugu zetu hapa wamefungwa nira. Huyu ndio Yesu, huyu ndio mimi au ndio wewe. Hana mamlaka huyu ndugu ya kwenda popote isipokuwa pale Yesu anapotaka. Kwa hiyo Yesu, naomba umpeleke pale unapotaka wewe. Ningetamani wewe unajitetea, wewe unaenda tu. Alafu Yesu ameshiba shiba kidogo. Kwa hiyo kutiwa nira maana yake sisi tumefungwa pamoja na Yesu. Ni neno linalotupeleka kidogo kwenye utumwa. Yaani huna uhuru wako. Tuna uhuru ndani ya Yesu lakini hatuna uhuru kwa kweli. Maana lazima tunyenyekee chini alafu ukubali. Tuko pamoja jamani? Sio kunyenyekea tu, unyenyekee Alafu ukubali. Usipokubali ndio yatatokea kama hao ndugu wanavutana. Kuna kugombania nini? Mfupa. Unamwangalia kiongozi lakini unatamani sana, mimi ningekuwa Mwita. Haleluya. Mimi ningekuwa pale. Unaanza kutengeneza himaya yako pale pembeni ya kichochoroni, maana unatamani kuwa pale. Hayo yanawapata sana watu wanaokaa chini. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli, watumishi wa Mungu? Unaona mwenzako amesema kanzu nzuri, kanzu ndefu, asante sana. Unaona mwenzako pale Mungu amemsaidia, basi ana kibali kama nini, ameshavaa kanzu yake ndefu, Mungu amemweka kwenye kwaya, yeye ndio kiongozi pale, lakini unaitamani ile kanzu ndefu. Matokeo yake sasa unaanza kuvutana na mnaanza kugombania mfupa kwenye sahani. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lazima tukubali kunyenyekea. Ndio maana yule jamaa akasema mimi nifanye nini? Nipungue, yeye aongezeke, ili tusigombanie. Maana wanafunzi walishamwendea. Ukisoma vizuri Biblia yako katika sura ile ya 3, mstari wa 10 na kitu pale, wanafunzi walishamwendea wakamwambia, Bwana, Yohana ana wanafunzi. Yule mtu uliyemtambulisha juzi tu kaishaanza kuwa na wanafunzi, naye anajinadi huko mtaani. Hawakujua neno ambalo Yohana alikuwa nalo ndani. Hawakuelewa ulimwengu Yohana aliyokuwemo. Hawakuelewa maamuzi Yohana aliyoyachukua. Hawakuelewa namna ambavyo Yohana alifahamu position yake. Haleluya. Haleluya. Yeye alimuona Yesu akatambua katika roho kwamba yule ni mwana wa Mungu, sio tu mtu. Wakati wao wakimtazama wanajua ni mtu mmoja Myahudi amekuja na yeye anataka kuanzisha genge lake, anataka kuanzisha himaya yake, anataka kuanzisha na yeye dini yake. Sasa angalia, sisi tuko hapa lakini yeye sasa hivi ana wanafunzi, amekuja juzi tu. Mungu atusaidie sana. Usiende kugombania mkate na kwenye sahani ya mwenzio wakati ule muda bado. Jifunge na Yesu utakuwa salama. Jifunge na Yesu utakuwa salama. Jifunge kwa Yesu utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa mfano huu. Bwana asifiwe. Kufungamanishwa na kushikamanishwa. Lazima ujifunge na Yesu ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Lazima upende kujifunza kwa Yesu Kristo ili uwe na uwezo, upate ule uwezo wa kukaa chini ya mamlaka. Yesu akupeleke kule unakotakiwa kwenda, sio wewe unakotaka kwenda. Lazima ukubali. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11, Paulo ana maneno mazuri sana anayozungumza juu ya Yesu kama kielelezo cha unyenyekevu. Anazungumza nini? Naomba tusome kidogo pale. Anazungumza kwa habari ya kuwa na nia iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo. Nia iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Nitalizungumza hilo mbele kidogo, lakini nataka tuangalie yale maneno kwa haraka. Wafilipi ni sura ambayo tunaitumia na kuisoma mara nyingi tunapozungumza habari za kunyenyekea kwa Yesu Kristo na kuadhimishwa kwake. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, Ili kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu asingetambua, asingeweza kujitambua na kunyenyekea kwa namna hii kutoka kule mbinguni ambako mimi na wewe hatujafika bado, lakini tunasikia habari za utukufu wa Mungu, habari za namna ambavyo mbingu ipo, utakatifu ulioko kule. Yesu asingeweza kukubali kabisa kuingia katika hali hii ya mwili huu mchafu usiofaa, akakubali kunyenyekea. Kwa hiyo kama kuna kitu tunatakiwa kujifunza kwake ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitaki kuzungumza juu ya kiburi leo kwa sababu muda haututoshi. Lakini tunafahamu kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Na mara nyingi kiburi kinapoingia huwezi kufahamu kimeingia saa ngapi. Ni ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa zote. Na ndio maana tunaona hata Lucifer alipata kiburi. Akaimba, akasimama juu ya mawe yenye kuwakawaka ya moto, juu ya moto akatembea, lakini akafika mahali pa kujisahau. Nataka nikwambie hivi, jambo la kwanza, ili huduma yako iweze kufika mbali, unapojifunza kukaa chini ya uongozi mwingine, lazima ujitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua nafasi yako. Tambua nafasi ya yule aliye juu yako. Tuko pamoja watakatifu? Tambua nafasi yako. Know your position. Fahamu huyu aliyeko juu yangu nafasi yake ni ipi, ili uweze kukaa pale sawa sawa. Lakini jua kuwa wewe ni nani na kwa nini uko hapo ulipo. Ni kwa kusudi gani Mungu amekuweka hapo ulipo. Usitamani kuwa kama nilivyosema kwa Lucifer au shetani. Kulimuondolea sifa kule kutamani. Hebu Mungu akusaidie unapotunza tabia yako na sifa yako, unapojifunza kukaa chini ya mwingine. Maana mimi sidhani kwamba utakaa pale miaka yote. Yesu alifahamu tu kwamba wakati wake bado. Haleluya. Manake na wewe wakati wako bado haujafika. Wakati ukifika utathibitishwa na mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri mpaka utakapothibitishwa na mbingu, itakaposema sawa sawa. Haleluya. Huyu anafaa, ameiva, ameivishwa akaiva, na anaweza kukaa chini ya mamlaka. Kwa hiyo na yeye anaweza kuongoza wengine. Maanake huwezi kuongoza, yani huwezi kuwa unatamani kuongoza kama wewe huwezi kuongozwa. Haijawahi kutokea. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisahau. Kumbuka kuwa wewe kuweza kukaa chini ya mamlaka kunathibitisha kiroho chako kuwa ni cha namna gani. Haleluya. Haleluya wapendwa, kwamba wewe kiroho chako ni cha namna gani. Bado uko na sisi kwenye njia au umeacha njia? Ni rahisi unapokaa chini ukatamani kuwa kama yule aliyeko juu yako. Na ndipo watu watakapojua kabisa kwamba kiroho cha huyu ndugu si sahihi, hakiko sawa. Ukitaka kujua mtu ambaye anamfanania Yesu, ameamua Yesu awe kielelezo chake, huyu mtu yuko kusubiri wakati akiwa pale. Ndio maana Yesu anamwambia mama yake Mariamu kwenye harusi ya Kana, wakati wangu bado. Mama subiri, hata kama niliwahi kufanya vitu vingine pale nyumbani, subiri, wakati ukifika utayaona yale unayotamani kuyaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usijisahau. Watu wengi tunajisahau haraka. Kora alipokuwa na Musa wakiondoka wanatoka Misri kwenda Kanaani, alifika mahali akajisahau, akasahau position yake. Akaona Mungu, kama wewe unazungumzaga na Musa, Unashindwaje kuongea na mimi? Inawezekana Kora alikuwa amesoma soma, inawezekana kule ndio alikuwa mnyampara, hatujui, Biblia haielezi sana, lakini tunaambiwa tu akasimama. Maana ni kama anasema kama ni Walawi na mimi ni Mlawi vile vile. Watu 200 sio kidogo, karibu na 50 sijui wale. Wakakusanyika wakaunda chama kingine. Ukawa Mungu akafunua ardhi. Kuna hatari ya kushindwa kukaa chini ya mamlaka. Unaposhindwa utaliwa na chango, Mungu atafungua ardhi, utapotea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mamlaka huwekwa na Mungu. Hili alilijua Daudi alipokuwa anafanya chini ya Sauli. Alijua, na ndio maana hata kumnyoshea mkono wake au kidole chake ilikuwa ni ngumu sana. Alifahamu mamlaka iliyoko ndani ya Sauli kwamba imetoka juu. Wakati wangu ukifika nitafika tu pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa kwangu muda mrefu katika kipengele hiki cha kumtumikia Mungu, sio kwamba sijakutana na majaribu. Naweza nikakupa shuhuda nyingi tu. Kuna kipindi niliwahi kukaa nikawa kuna jambo limetokea hapo katikati lilinifanya nikalia karibu mwaka mzima. Kukaa tu chini ya mamlaka mwaka mzima. Siku nyingi kidogo zimepita, sio leo wala juzi, wala sio miaka ya karibuni, kama na miaka karibu 30 20 na kitu. Siku nyingi. Lakini nilijua, maana nilikuwa bado naendelea kuisikia sauti ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha maana, banana na yule aliyekuweka hapo. Haleluya. Roho Mtakatifu amekuweka pale, mbingu imekuweka pale, kaa hapo hapo, endelea kuisikia sauti ya Bwana ikisema na wewe, usipoteze sauti ya Bwana. Hilo litakusaidia sana. Limenisaidia mimi. Nikawa naendelea kumwomba Mungu na sikuichukia ile mamlaka. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa ananionyesha aliyoko mbele. Alipokuwa akisema na mimi, yakitokea moja baada ya lingine, yanatukia moja baada ya lingine. Huyu Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Ndio maana nakwambia habari zake ninazipenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipoteza mwelekeo hutaisikia hata hiyo sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Daudi aliweza kuimba nyimbo zote hizi karibu sijui 4000 ngapi, ni kwa sababu alitunza ile sauti ya Bwana, hakuipoteza njia. Katika mapambano yake na Sauli aliendelea kunyenyekea mpaka wakati wake ulipofika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usubiri wakati. Subiri wakati. Usifanye mashindano kama nilivyokwisha kusema. Sema hivi, kwenye meza ya Mungu chochote chaweza kutokea saa yoyote. Haleluya. Haleluya. Haleluya watakatifu. Sema hivi, penda kusema kwenye meza ya Mungu, kwa sababu sisi utumishi wetu hautuitwi hivi na kwamba basi kamati kuu ya kanisa letu imetupeleka. No, kuna Mungu kule juu yao anayehusika moja kwa moja na maisha yako wewe. Kwa hiyo hata kama ni pale kanisani wamewekwa watu viongozi sijui wa kwaya, wewe uko chini yao, tambua kwamba mbingu imehusika. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja jamani? Kuna mfalme mmoja anaitwa Ahasuero. Huyu alikosa usingizi kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Mordekai. Kasome kitabu cha Esther, utagundua wakati ule mfalme anakosa usingizi, Mordekai amelala. Alafu anamleta Mordekai kupitia vitabu. Mfalme amehangaika usiku kucha na karibia ya asubuhi kabisa anasema, hebu nileteeni mafaili. Anapoletewa yale mafaili, anapoyafungua, inajulikana tu kwamba kuna mtu wakati fulani aliwahi kufanya tukio fulani la kumwokoa mfalme, alafu hakupewa haki zake. Wakati huo mtesi wake Hamani yuko nje anamsubiri. Mbingu inaona. Haleluya. Usiogope, mwambie jirani yako usiogope.
Mbingu inaona, mbingu ina taarifa zako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi kwa sababu tumempoteza Roho Mtakatifu, tunaishi maisha yasiyo na uhakika, maisha ya kubahatisha. Unatembea peke yako njiani, usitembee peke yako. Wanakwaya wangu kule Arusha wanaimba, usipende, hatari kutembea peke yako. Usikubali kwenda peke yako, ni hatari. Tembea na Roho Mtakatifu, atakueleza. Ndio huyo alikuwa anamueleza Daudi, wakati utafika usiogope matisho ya Sauli. Tuko pamoja jamani? Kaa chini, nyenyekea, jifunze anavyopita, anavyopigana, anavyotenda mambo mengine ya uongozi, jifunze. Haleluya! Jua kwamba hiyo ni fursa yako. Kuna siku moja sisi tunajifunza. Mkuu wetu akisimama hapa tunajifunza. Tunajifunza akisimama mwenyekiti wetu. Haleluya. Kwa sababu inawezekana siku moja akasimamishwa mtu mwingine katikati yetu. Huyo ni Mungu, huyo ni Baba. Mordekai hakujua litakalojiri asubuhi. Lakini asubuhi mfalme baada ya kusoma soma akasema, hebu niitieni mtu aliyeko behewani. Anakuja Hamani, anajua ndio mambo yametiki, mambo yamekuwa safi kabisa kwa habari yake. Lakini anaambiwa huyu mtu anatakiwa kufanyiwa nini, aliyefanya hivi na hivi na hivi. Anafikiri ni yeye, bado yuko kwenye giza. Mtu wa Mungu yuko kule na Mungu wake. Haleluya. Penda kutembea na Roho Mtakatifu. Penda kujifunza kwa Yesu Kristo. Itakuokoa unapoishi chini ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutapotea njia, ninakuhakikishia, kwa sababu ndio maisha ninayoyaishi. Haleluya. Na wakati huu wa uamsho tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Roho Mtakatifu, yeye ndiyo ajenda yetu. Haleluya. Huyo ambaye anaweza kukwambia ni namna gani uishi pale unapoishi. Usiishi kama unaishiwa na pumzi, usiishi kwa mashaka, ishi ukiwa una uhakika na kesho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana mara nyingine Mungu aliwauliza watu, unaona nini? Unaona nini? Kwa sababu wewe pamoja kwamba uko chini ya kiongozi na wewe ni kiongozi, lazima uwe na vitu unaona. Tuko pamoja jamani? Haleluya. Haleluya. Usiishi tu, usikae kae tu. Lazima kuna vitu Mungu anakufundisha pale. Alafu unapomtazama yule kiongozi, usikae na kumkosoa kosoa, usikae na kumkagua kagua, hiyo ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Muache aishi kama anavyoishi. Kama hukupata nafasi ya kumshauri, nyamaza kimya. Mungu atusaidie sana. Usifanye kosa la kiufundi, mwambie jirani yako. Usifanye kosa la kiufundi. Usiingize mpira kwa kutumia mkono. Shetani atakufunga goli lazima. Maana hilo litahesabiwa kuwa sio goli. Mimi sio mcheza mpira, lakini napendaga mpira. Wakati mwingine nilikuwa nacheza hata football. Haleluya. Haleluya. Kila kitu Mungu anachokiweka mbele yetu mara nyingi kinatufundisha kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba niseme hivi. Subiri wakati. Kwenye meza ya Mungu, mambo yaliyomtokea Hamani yalikuwa ya tofauti kabisa. Mordekai akiinuliwa. Mungu ana wakati wa kufanya jambo. Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati, kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? Ya mbingu. Ukikaa pale chini, jua hilo. Kiongozi anaweza akawa mdogo. Kiongozi anaweza akawa mdogo kiumri. Mungu huyo aliyemweka juu yako. Anaweza akawa na umbo dogo. Anaweza akawa mdogo kimapato, wewe umemzidi. Tuko pamoja jamani? Lakini bado Mungu amekusudia amweke hapo. Kama hii handkerchief yangu nikiweka hapa, Mungu ni mpaka atakapoamua kuiondoa yeye mwenyewe. Haleluya. Usimdharau kwa sababu hiyo. Nakumbuka miaka fulani ya nyuma mume wangu alipelekwa kwenye position fulani ya ukuu wa chuo huko nyuma kidogo, miaka ya nyuma. Kwa sababu alikuwa mdogo mdogo sana, mwingine anaweza kusema hivi mkuu wa chuo yuko wapi? Maana alikuwa mdogo mdogo mwembamba kabisa.
Unaweza ukapishana naye hata geti. Unaweza ukafikiri ndio wale wafagiaji au waokota sijui nini nini. Tuko pamoja jamani? Lakini Mungu anapomweka mtu mbele yako, jua kwamba huyo amewekwa kwa nyakati za kimungu. Usifanye kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasikia watoto wa Mungu? Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya watoto wa baba yetu. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, ona kuwa mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi wako, hata kama ni mtoto mdogo. Hata kama uwezo wake wa kimapato au wa kimaisha uko chini yako, Mungu kuna kitu amemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ninalotaka kuzungumza jioni ya leo, angalia nia yako. Check your motive. Unataka kufanya nini? Na unachokifanya unakifanya kwa kusudi gani? Nia ya kufanya unavyofanya, nia ya kuzungumza hicho unachozungumza. Unapokuwa chini ya mamlaka nyingine, jiangalie sana. Sio wakati wa kumpa rushwa aliye juu yako. Sio wakati wa kumpendezesha kwa maneno yako mazuri ya kumpakapaka mafuta. No. Unatakiwa kushuka na kujua aliyekuweka pale amekuweka kwa sababu gani na kuwa mwangalifu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa attitude. Wengine wanasema ni mtazamo. Ni nini attitude? Neno zuri la Kiswahili. Nia ya moyo. Vile unavyoona mambo, ni vile unavyoweza kuyachukua, Unayachukuliaje mambo? Kwa uzito upi? Kwa namna ipi? Moyo wako unakuwaje? Hilo ni la muhimu sana katika uongozi. Unashirikije mambo? Tuko pamoja jamani? Bwana atusaidie sana wana wa Mungu. Sasa ninapojumuisha somo langu ni kwamba jua kuwa Mungu hukaa na wanyenyekevu. Nimekwambia neno unyenyekevu liliingia kwenye moyo wangu sana katika kipengele hiki ninapozungumza jioni ya leo. Na siwezi kuongea kila kitu, lakini nataka tumalizie hivi. Angalia Isaya 66. Isaya 66. Alafu tutasoma na andiko lingine la Yakobo sura ya 5:6. Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inazungumza. Kuna tafsiri kama mbili nilizozipata wakati mhusika wetu wa IT anatusaidia pale. Lakini naomba nisome hizi. Anasema hivi, mtu huyu, hii ni Biblia inaitwa Contemporary, inasema mtu huyu ndiye ninaye mthamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu na mwenye roho ya toba, atetemekae asikiapo neno langu. Katika kipengele cha wewe namna ambavyo unatakiwa kukaa chini ya mtu mwingine, nimekuambia unyenyekevu ndio ni tunda la Roho, lakini ni kitu ambacho unatakiwa wewe kukifanyia mazoezi kila siku na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka kwamba katika huo unyenyekevu wako ndiko mahali Mungu anakokaa. Na anasema mtu huyu ndiye ninayemthamini. Huyo ni Mungu ndio anasema. Katika tafsiri nyingine ya habari njema anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, a contrite spirit, atetemekae asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swali hapa linasema hivi, je, unafahamu mahali Mungu aketipo? Ni mahali ambapo huwezi kupapendelea kukaa, huwezi kupachagua kukaa. Mahali panyonge, hapana sofa za mabilioni ya pesa, hapana. Unaweza ukasema ukapaita ni mahali pa kawaida kabisa. Nikajaribu kupahusianisha na mahali alipozaliwa Yesu, kwenye hori kule, hapana mvuto. Siku moja mwanangu akauliza akasema, hivi Yusufu, labda nimuulize dokta, Kwa nini alimpeleka mke wake akaenda kuzalia kule kwenye ng'ombe? Sisi tunafuga ng'ombe, kwa hiyo anajua ng'ombe ana mazingira gani. Kwa akasema kwa nini alimwacha mke wake akaenda kuzalia kule kwenye ng'ombe? Akasema mimi nikiwa mkubwa nitajenga hospitali yangu, nitakuwa daktari, nitajenga hospitali afu nitamzalisha mke wangu. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu amekubali kukaa mahali panyonge, mahali usipoweza kupaona kwa darubini au kwa ultrasound au kwa CT scan. Ndipo Mungu anapokwenda kukaa na mtu mnyenyekevu, mahali anapopaita kwenye moyo wa mwanadamu. Moyo huu sio huu unaopump damu, unaofanya pa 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 damu zinatembea. Dr. Mackenzie atatuambia vizuri moyo unafanyaje kazi. Lakini nataka nikwambie, ndipo alipoamua kukaa hapo na mtu mnyenyekevu. Anasema mtu huyu ndiye ninayemthamini. Huyu ndio mtu ninayemthamini. Huyu ndiye mtu nitakayemwangalia. Kwa hiyo kama unataka kuangaliwa na Mungu vizuri, alisema akija hapa mtu wa kawaida tutamwonaje? Akija hapa mwenyekiti wa mwangalizi tutampokea, lakini akija hapa wajimbo, wazee wetu wa jimbo wako hapa tutawapokea. Lakini akija hapa askofu mkuu, mapokezi yanakuwa tofauti. Tuko pamoja jamani? Sasa huyu anayezungumza hapa ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Anakaa na mtu wa namna hii, mtu aliyeamua maisha yake kuyanyenyekeza, kuyanyenyekesha chini, kukubali kuonekana hana lolote, si chochote, mradi ampate Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameamua kukaa pale kwenye moyo wako. Amechagua kukaa pale. Angeweza kuchagua kukaa mahali popote duniani. Angeweza kukaa kwenye sayari. Angeweza kutafuta sayari moja kubwa Mungu akakaa pale. Au angeweza kukaa kwenye mwezi au kwenye nyota au kwenye jua. Unaweza ukasema chochote kile, au kwenye ikulu za watu matajiri kabisa, ikulu za nchi tajiri huku duniani. Lakini yeye amekubali kukaa na yule mtu mnyenyekevu ndani ya moyo wake. Na ndio maana anaposema katika mstari wa kwanza wa Isaya 66, anasema mbingu, hebu tusome pale. Angalia pale. Natamani uondoke na neno hili la unyenyekevu katika moyo wako, likajifunge na wewe unapojifunza kukaa chini ya mamlaka, chini ya mtu mwingine. Isaya 66, naona aliyepata tusomee. Isaya 66 mstari wa kwanza.
Nasema hivi, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mnanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Aha. Anasema mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Mstari wa pili.
Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimechagua mahali hapa? Kwa sababu natamani moyo wako ujifunze unyenyekevu na kujua kwamba ndani ya huo moyo ndipo mahali sahihi Mungu anapotamani kuishi, kukaa. Utakapokaa na Yesu anasema mjifunze kwangu. Yeye Yesu ana mambo mengi sana ya kukufundisha unapojifunza kukaa chini ya mtu mwingine. Je, uko tayari kujifunza jioni ya leo? Na inawezekana unapokaa chini ya watu wengine umechoka hata sasa ninapozungumza. Umekaa na mtu ni kiongozi juu yako na wewe ni kiongozi mwenzake, labda wewe ni makamu mwenyekiti kama mimi, na unaye mwenyekiti wako, mmeshakaa hapo muda mrefu, mmeshavurugana na kuna mambo yametokea, moyo wako umechoka. Natamani kuomba na wewe jioni ya leo. Hicho ndicho nilichokisikia moyoni mwangu. Kuomba na wale watu ambao wanasema sikufahamu, kumbe nilitakiwa kunyenyekea, kumbe nilitakiwa kujua ninapokaa, kumbe sikutakiwa kugombania huu mfupa mpaka wakati wangu utakapofika. Natamani kuomba na mtu wa namna hiyo.
Naomba tuimbe tena, mimi nipungue, yeye aongezeke Yesu. Wakati tunapomtazama kama mwalimu mkuu katika semina yetu hii, Roho Mtakatifu akakusaidie unapoendelea kujifunza. Mimi bado niko chini ya mamlaka, niko chini na ninatamani kunyenyekea mpaka Mungu anapoendelea kufanya kwenye maisha yangu. Sijui Bwana ananipeleka wapi na sijui wewe Mungu anakupeleka wapi, lakini kuna safari tunakwenda naye, maana ninamsikia akisema kila wakati. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Nitapenda kuomba na wale wanaosema mimi ninatamani Bwana anisaidie, anitoe hatua moja hadi nyingine. Ninasikia kama kuna watu wamekuja lakini wana mizigo katika kuongoza kwako. Kuna struggles, kuna mambo magumu unayapitia, na huwezi kuniambia hapana, wala sijatabiri hapa, wala sitabiri kwako, lakini najua tunapoishi pamoja kuna mambo magumu yanatokea njiani, yanatokea barabarani. Inawezekana hukumuelewa mwenzako vizuri, inawezekana ulitakiwa umuelewe ili muende tena maili kadhaa kule mbele. Tunapomaliza kwa unyenyekevu kabisa, unaweza ukanyosha mkono wako pale ulipo. Nitamani kama unaweza kupita mbele tukaomba. Watumishi wa Mungu wako hapa watakwenda kuomba pamoja na wewe, kwa sababu tunamaliza siku. Namshukuru Mungu kwamba somo langu linamalizia siku, na nilikuwa nasikia hivi kwamba hebu tujisogeze mbele za Mungu. Tumekuja kwenye karakana, Bwana atusaidie kwa kila kitu atakachotaka ujifunze hapa. Ondoka na kitu kimoja viwili ulivyovipata, nenda kafanyie kazi. Mimi nimekuambia nimekaa chini ya uongozi wa watu zaidi ya 11, 12. Naendelea kukaa na sio wao tu, lakini naendelea kukaa na chini ya uongozi mwingine. Kwenye WWK kuna viongozi naenda chini yao. Kwenye maeneo mengine kuna viongozi nakaa chini yao, najifunza, nasubiri wakati. Kuna wakati Mungu atakutoa hapo ulipo. Moyo wako una majonzi, moyo wako una vitu unavipitia, kuna changamoto unazipitia za uongozi. Njoo tuombe pamoja na wewe. Jifunze kunyenyekea mbele za huyu Mungu ili apate kukaa. Na naamini Mungu akikaa na wewe hapo anapokaa hapo, oh, hutabaki kama ulivyo. Hora mashakara mamo rika masakayata rimo sakayata. Unaweza ukatupeleka praise team. Mwambie Bwana, nifundishe kunyenyekea, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Viongozi wenzangu, watumishi wa Bwana, wachungaji wetu, karibuni tuombe kwa ajili ya watu hawa, watu wa Mungu.
wewe uongezeke.
Kuna mambo wanapitia ya kiuongozi.
Mimi nipungue,
Kuna mtu anatamani kuresign, kuachana na uongozi anaoongoza, lakini bado neno la Bwana lipo kukutia moyo jioni ya leo katika jina la Yesu.
wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Haleluya. Nakuomba mwenyekiti nakuomba ili tusaidiane hapa.
wewe uongezeke.
Ora mashakara mamo reka mayata. Oh, jiachilie mbele za Bwana.
Mimi nipungue,
Msaada wa Bwana ni bure. Msaada wa Bwana upo, ni bure tu, ni bure. Ora masakara mamo rika masaka shatanama.
wewe uongezeke. Kwa sauti zetu
Oh, mimi nipungue. Hallelujah.
mimi nipungue, Bwana Yesu. Mimi nipungue, Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu, wewe uongezeke Yesu.
Kushirikisha hitaji lako kwa huyu anayekuombea. Shirikisha hitaji lako. Mimi naamini tumeomba kwa ajili ya kongamano hili. Kuna karakana hapa inaendelea, kuna vyuma vinatolewa chakavu, vingine vinaingizwa vipya. Acha Roho Mtakatifu akuhudumie jioni ya leo. Acha Roho Mtakatifu akufundishe jioni ya leo. Yawezekana wewe ulikuwa sababu ya yale yanayokutokea. Mwambie Roho wa Bwana nisaidie. Roho wa Bwana wasaidie watu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba mkutano wote nyosha mkono wako huku mbele. Oramasekerebobo resakarababa resamoshekerebo korababa rema sakarabo rema karabo seke. Oh, ramasaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta watumishi wako, watoto wako ambao Bwana wameitwa kwa jina lako. Jioni ya leo wamekuja mbele zako Bwana, wana changamoto mbalimbali za maongozi, za kimaongozi. Yesu, wewe unawajua mioyo yao. Kuna jambo limesimama mbele yao, kuna jambo limesimama kama mlima, kama kichuguu. Kuna jambo limesimama kuzuia Bwana mwendo wao. Yawezekana wamekuwa na masumbufu Bwana, katika jina la Yesu jioni ya leo, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye upendo. Tunaita pendo lako Yesu, tunaita pendo lako Yesu. Bwana wakumbatie jioni ya leo. Bwana semezana na nafsi zao jioni ya leo. Bwana zungumza na maisha yao jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tengeneza moyo jioni ya leo. Wewe ndio tabibu wa moyo jioni ya leo. Wewe unaweza kufanya operation zaidi ya zile zinazofanyika kwenye mahospitali na maspecialisti, maana wewe ni tabibu zaidi ya matabibu wote Bwana. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna mfano wako Bwana, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna awezaye kufananishwa na wewe, Simba wa kabila la Yuda. Bwana, jina lako likaheshimiwe, jina lako likaabudiwe. Wewe Bwana unaweza kutengeneza, tengeneza moyo, tengeneza mioyo ya watoto wako, tengeneza mioyo ya watoto wako, tengeneza Bwana nafsi zao. Bwana wa majeshi ndilo jina lako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tengeneza, Roho wa Bwana tengeneza, Roho wa Bwana karabati, Bwana fanya upya, Bwana umba upya tena. Baba, asiondoke mtu kama alivyoingia. Bwana, leo ikawe ndio mara yake ya kwanza na ya mwisho kupitia lile analopitia. Bwana wa majeshi, ukafanye upya jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukaachilie neema yako Bwana, achilia neema yako.